Zaidi namba yako nimeichukua somewhere Clouds. Tulikuwa tunazungumza na mmoja kati ya producer pale.
Mm.
Kikubwa zaidi tulikuwa tunataka tunasikia wewe ni rafiki wa Ashura.
Ndio,
Ah, okay. Okay, ni Ashura huyu ambao anasemwa semwa sana kwenye mitandao kuhusiana na diwani wa Kawe.
ndio.
Okay. So mara nyingi tumepata hii story toka jana, watu walikuwa wanamtafuta sana Ashura, ikawa haionekani kama anapatikana kwa shida sana. Hata simu yake inaita tu na haipokelewi na nini. So far labda wewe una taarifa kuhusiana na Ashura, labda lolote unalijua kuhusiana na Ashura? Ni rafiki yako labda toka lini?
Ashura mimi nimekuwa naye toka watoto mpaka umri huu.
Okay.
Nimecheza naye, yaani tumekuwa wote toka wadogo actually. Na miaka karibia sawa, ila mimi nimemzidi yeye mwaka mmoja.
Ah, okay.
Ni rafiki yangu sana yani.
Okay, mara ya mwisho kuonana naye lini labda?
Na wiki 3 sijaonana naye, lakini naongea naye kwenye simu mara kwa mara. Hata leo nimezungumza naye.
Ah, umezungumza naye leo?
Mm.
Okay. Ah, simu zetu tu ndo wapokei bwana.
Hapana, anapenda kupokea, lakini wanamjua Tanzania wanaongea sana, yaani wanaongea
Eh. Ah, wanamtukana.
mziaki kwenye mitandao ambacho sio kitu kizuri. Hayo yote wanaongea, mbona Ashura afanye hayo?
Eh.
Yaani wanaongea kama wanamjua zaidi, ambaye mimi nimecheza naye hivyo vyote sijaviona kwa Ashura.
Mm. Mm. Mm.
Yaani wao wanamuongelea si kaunga mara si kamficha diwani. Ashura ni mtu wa watu. Ashura kaka, hata wewe ukisema akikuzoea wewe kaka yake kwake unaenda.
Okay.
Yaani Ashura ni mtu wa watu, ni mtu mwenye kupenda watu, mtu mwenye kusaidia watu, lakini sijui yote anatokea wapi mpaka wanamdhihaki hivyo. Kwa kweli mimi mwenyewe sikupenda
Mm, okay.
kama rafiki, yani kama Mtanzania tu, sikupenda wanavyomdhihaki.
Okay.
Ashura ana mume wake, ana watoto wake, ana maisha yake.
Okay. Na leo umezungumza naye leo?
Leo nilikuwa nazungumza naye,
Okay, anasemaje kuhusiana na hiyo hali inayoendelea?
kiukweli yeye afurahii, lakini nampa moyo tu kwamba aone atapita haya. Yeye afurahii kwa sababu ana mume wake.
Mm.
Sasa kama hii kuambiwa kamficha bwana kati yeye mke wa mtu, najua sio kitu kizuri eh.
Mm.
Kwa hiyo yeye mwenyewe kusema kweli yuko kwenye wakati mgumu, lakini inabidi tumpe moyo watu wake wa karibu.
Ya, kabisa kabisa. Na
Inamuumiza kwa sababu anapoongelea ni vitu ambavyo sivyo.
okay, na mume wake yuko hapa Dar es Salaam ama?
Mume wake anaishi Ulaya.
Ah, okay.
Mm.
Okay, na kuna picha fulani zinasambaa labda mitandaoni za Ashura ama zile kauli kauli. Ni kweli kuna picha zake hizo umeziona mtandaoni ama ni picha za kumzushia tu, sio yeye?
Rafiki yake wa zamani sana mbona
Mm.
yani ni mambo tu ya mitandao.
Mm.
Sio kweli.
Okay.
Sio kweli. Yani mimi ndo namjua Ashura. Hata wewe ukimpata Ashura mwenyewe ukimuuliza atakwambia mimi ndo namjua Ashura. Yani amini ninachokwambia mimi kwamba hayo hizo zote yani ni uzushi. Ashura hayuko hivyo, ni mtu mwenye heshima yake.
Okay. So kwa hivyo unasema kwamba alimuhifadhi tu mheshimiwa diwani kwa kipindi chote hicho kwamba hakuwa kuna chochote.
Sio kwamba alimuhifadhi au nakwambia kwamba alimuhifadhi.
Mm.
Yaani nimekuambia kwamba Ashura hakumuhifadhi huyo diwani.
Mm.
Ashura ni mtu ambaye anapenda watu. Huyo diwani kama kapita kumsalimia akamkuta Ashura, lakini sio kwamba Ashura alimuhifadhi.
Mm.
Ashura ni mke wa mtu, atamhifadhi vipi mwanamume?
Mm.
Huyo diwani si anajua hivi.
Okay.
Yeye mwenyewe diwani anajua alikuwa wapi. Kapita pale kumsalimia Ashura, ndio hivyo dakika moja anafuatiliwa akakamatwa, lakini Ashura hakumhifadhi. Yeye mke wa mtu atamhifadhi diwani wa nini?
Ah, okay. Na sio kwamba inavyosemekana kwa kipindi chote alikuwepo naye hapo.
Yaani kama ameingia kama dakika 5 kumsalimia kama dada yake, kumbe anafuatiliwa ndo anakamatwa.
Mm.
Lakini Ashura hakumuhifadhi huyo diwani. Jamani, Ashura ni mtu ambaye ana mume wake. Watanzania waelewe hivyo, wasipatishi vitu.
Okay, sasa labda amuoni labda kulizungumza hili ndo litafungua zaidi ukweli halisi kuliko labda kukaa kimya hivyo.
Inamuumiza, unajua eh?
Mm.
Inamuumiza. Unajua mtu anayejielewa anakuwa mzito kuongea, umeelewa eh?
Mm.
Yaani anakuwa anashindwa yaani niongee nini vitu ambavyo sivyo kweli.
Mm.
Yaani na kusema kweli inamsumbua, yaani imemnyima raha yani.
Okay. Kwa hiyo kumbe diwani alipita tu kusalimia pale.
Kapita kama dakika 5 tu.
Okay.
Lakini si kwamba Ashura amemhifadhi diwani au ana mahusiano na diwani, sio kweli.
Okay, lakini kwa na ni wanasema ni marafiki kwa muda wa miaka 10, labda ni watu ambao walikuwa wanafahamiana.
Yake Ni marafiki tu,
Okay.
lakini sio mahusiano.
So sasa unalipi kwa Watanzania ambao wamekuwa wakiendelea kuzusha hili na wewe unamjua sana Ashura kiundani zaidi?
Yaani mimi nawaambia tu Watanzania wasio wajinga hivyo wa kumtukana Ashura kwenye mitandao, wa kumwongelea vibaya, endapo hawamjui vizuri. Ashura ni mtu mwenye heshima zake, Ashura ni mtu mwenye biashara zake, ni mtu ana mume wake na watoto wake, ni mtu mwenye familia yake. Kwa hiyo haya mambo yametokea, wajaribu labda kukaa kimya kuangalia kitu gani kitaendelea huko kwenye serikali ambapo wameingilia, lakini sio muongelee kafanya hiki kafanya hiki, sio kweli. Ashura hayupo hivyo, wasimnyime.
Okay. Da, asante sana. Ni nani jina lako unaweza kujitambulisha tena?
Lungi Maulanga.
Ni rafiki wa Ashura eh?
Ndio.
Okay, asante sana Arungi bwana. Nadhani kesho tutaonana labda inshallah.
Haya, okay.
Okay.